Ndivyo hali ilivyo kutoka hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea jioni ya leo ambapo tunaenda kushuhudia mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania, mchezo kati ya Taifa Stars dhidi ya Ethiopia, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Hali halisi ni kama hivi ambavyo unaona, mwitikio wa bao watu bado ni mdogo sana, bado sio watu wengi ambao wako hapa uwanjani, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakusogezea namna ambavyo ilivyo nje ya uwanja huu, shamra shamra ndogo ndogo zikiwa zinaendelea, bado watu sio wengi sana ambao wameshasogea hapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huo jioni ya leo. Hapa ni nje kabisa huku bado foleni hamna, lakini rabsha rabsha zile ndogo ndogo zikiwa zinaendelea, wauza tiketi wakiwa wanaonekana, lakini pia wanaouza jezi, vyakula na vitu vingine bado wakiwa wako hapa, lakini kiuhalisia bado ni mwitikio ni mdogo, lakini tunatumai mpaka kufika wakati wa mechi wenyewe basi watu watakuwa wameshaitika. Bado hata jezi ambazo zinaonekana ni jezi za Yanga na Simba ndo ambazo ziko nyingi, bado jezi za Taifa Stars hatuoni zikiuzwa hapa. Lakini kama ambavyo unatazama watu bado sio wengi sana, watu ni wachache ambao wanaendelea kuingia au kusogea ili eneo la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huo jioni ya leo. Yes, rabsha rabsha ndogo ndogo zikiwa zinaendelea hapa, vibiashara vidogo vidogo vya hapa na pale, lakini pia watu kwa uchache wakiwa wanapita hapa, wote wakiwa tayari kabisa kuelekea mchezo wa jioni ya leo ambapo Tanzania atakuwa mwenyeji dhidi ya Ethiopia. Ni mchezo wa kufuzu AFCON kule Morocco. Kama ambavyo unaona hapa ni gate namba D ambalo watu wengi watembea kwa miguu wanatumia kuingia uwanjani. Kama ambavyo unaona watu bado ni wachache, pia watu wengi hawaonekani. Tunaona kikundi cha mashabiki wachache kiwa kiko hapa nacho kiwa kinaingia uwanjani sasa kuelekea kwenda kushuhudia mchezo jioni ya leo. Mashabiki wa Stars kwa uchache wanaonekana hapa wakiwa wanakwenda uwanjani sasa, wamesogea kuingia uwanjani kwenda kushuhudia mchezo wenyewe jioni ya leo. Bwana vipi? Ushindi upo?
Tuko gudi. Tuko gudi.
Bwana ushindi upo baadaye?
Ushindi upo na ushindi ni uhakika. Ushindi ni uhakika. Kanyaga Benjamin Mkapa ujue Taifa Stars ushindi uhakika.
Mbona mpo wachache sasa?
Tupo muda bado hujafika kufika watu wengi.
Tunaipenda nchi yetu.
Muda kufika watu wengi bado upo. Muda si mrefu utaona watu wengi.
Hapa slogan yetu sisi ni nyimbo tu sasa hivi leo. Tunaipenda nchi yetu.
Tanzania.
Tunaipenda timu yetu.
Taifa Stars.
Tunaipenda nchi yetu.
Tanzania.
Tunaipenda timu yetu.
Taifa Stars.
Tunaipenda nchi yetu.
Tanzania.
Tunaipenda timu yetu.
Taifa Stars.
Nani kama mama?
Hakuna.
Nani kama mama?
Hakuna.
Nani kama mama?
Hakuna.
Kazi Kazi Mambo kama
Iendelee. Iendelee.
Sasa mbona umekuja na pikipiki ya Ubaya Ubwela?
Ndio usafiri wetu wenyewe. Usafiri wetu wenyewe.
Ubaya Ubwela tena kwenye Taifa Stars?
Ubaya unaingia popote. Popote unaingia.
Mashabiki wa timu gani? Wa Simba wa Yanga?
Wote hapa Simba na Yanga wote Yaani sisi tunapenda kwenye jambo la kitaifa, taifa.
Tuko mchanganyiko.
Pamoja. Yanga, Simba, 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 Yanga. Simba.
Imeenda
Hiyo bado. Haujasema.
Jambo la taifa. Ulimi hauna mfupa. Kosea.
Asante, asante.
Tuko kwenye jambo la timu ya taifa.
Kila mtu hii nchi ni mwananchi. Kila mtu hii nchi ni mwananchi. Ndio maana huyu mzee wa ungo amesema mimi ni Yanga. Oh, huyu ni Yanga kama Yanga wengine. Kama nilivyo mimi, mimi ni Yanga, huyu ni Yanga, huyu ni Yanga, huyu ni Yanga, huyu ni Yanga. Isipokuwa leo tumekuja kwenye jambo la Mheshimiwa Rais. Leo hapa pointi tatu muhimu. Wamesema ubaya ubwela. Sisi tunasema umwana fuite sande salauya. Hapa Ethiopia anakufa gongo nne.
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 Bwana.
Yaani nakwambiaje? Mama Samia leo anafanyiwa surprise. Zile milioni 5 zinachukuliwa leo milioni 20 na wachezaji wa Kitanzania. Leo lazima tuwapige Ethiopia 4. Na wenyewe tumeonea aibu tu, lakini ndio tulikuwa tuwapige 10.
Timu ipo?
Timu ipo. Goalkeeper kuna Ali Salim.
Mbele kuna Kevin Barua, hapa kuna nani? Kuna Clement Mzize, hapa nyuma sijui kuna Feitoto, kuna nani Shabalala, hapa sijui kuna Jobu. Unasemaje hapo? Mechi ya leo tunaenda kumaliza mapema. Ethiopia leo ameingia choo cha kike. Nakwambia kabisa.
Eh?
Ethiopia leo ameingia choo cha kike.
Shughuli yao imeisha hapo.
Shughuli ishaisha, sisi tunasubiria matokeo tu, tunajua kashapigwa 4.
Ni Stars hiyo.
Mimi ndo nakwambia kama mzee wa ungo, leo ndipo jambo la kitaifa. Mama Samia leo tunakuunga mkono, uwanja tunajaza huu. Muda bado.
Mpaka sasa hivi bado hawaonekani.
Muda bado saa 10.
Saa 1.
Mechi saa 1 bado.
Saa 1 muda bado.
Eh?
Hata kama tutajaza ila watu watakuja.
Tumepita sehemu mbalimbali kuhamasisha.
Na watu wajitahidi waje kwa wingi sababu bei iliyowekwa ni bei ndogo sana, shilingi 2000.
ndogo sana, Sera mwanangu ya shule kila siku.
Watu wajeni, njoeni kwa wingi tusapoti timu yetu. Hakuna timu nyingine zaidi ya Taifa Stars. Tusapoti, baada hapo tunarudi kwenye vilabu vyetu. Kwa hiyo timu ya taifa kwanza, Baadaye.
Klabu baadaye.
Bwana,
Kama mama.
Hakuna.
Asanteni sana.
Mama.
Hakuna.